Hi guys, assalamu alaikum. Naitwa Nasra kama unavyonifahamu as a Nasralicious Kaseja on my IG. And leo nimewaletea urembo tips. Nataka kuonyesha namna gani ya kuweza kutumia manjano. Hii ni manjano ya unga pamoja na liwa. Hii ni liwa powder, pia ni ya unga. Na haya ni maji ya rose water. Rose water. Hizi zote ni kampuni moja, zimetengenezwa mtu mmoja. Namna ya kutengeneza maski ya manjano na liwa pamoja na rose water, kwanza utaandaa chombo ambacho unatakiwa kuchanganyia, na kisha tutaanza kuchukua liwa yetu, tunapima na unaimimina kama ambavyo, na kisha tutachukua kizibo kimoja cha manjano rose water, tutaweka kizibo cha kwanza kimoja na nusu na kuchanganya. Ukishamaliza, hii ni brush ya kuchanganyia, kwa hiyo utachanganya na kuwa ni kama hivi. Haitakiwi kuwa nzito sana wala haitakiwi kuwa nyepesi sana. Kwa hiyo mimi nitaanza kupaka.
Everything is working out for my good, and I know I can feel it. This year, everything is working out for my good. It's working out for my good. Everybody says.
Hello, hello, nimerudi tena kuwaonyesha namna gani ambavyo baada ya kupaka mchanganyiko wako wa rose water, manjano pamoja na liwa inavyokauka na inavyoonekana. Ukiangalia sehemu hizi mbili zimechelewa kukauka kwa sababu niliweka nyingi sana kwenye mashavu yangu haya. Hapa kwenye mashavu, paji la uso na kidevu nimeweka nyingi kidogo, ndio maana imechelewa kukauka. Kwa hiyo nitasubiri baada ya dakika 5 ama 10 na kisha nitaosha uso wangu. Unatakiwa kuosha na maji ya vuguvugu, usioshe na maji ya baridi sana, na hutakiwi pia kuosha na maji ya moto sana kwa ajili ya kuendelea kulinda ngozi yako. Hivyo baada ya dakika 5 10 kusubiri hizi sehemu zikauke vizuri, nitatoka na kwenda kuosha na maji ya vuguvugu, kisha I'll be back nikupe mrejesho wa namna gani ngozi yangu imekuwa. Stay tuned. Hi, hi, I'm back again. Nimetoka kunawa uso wangu kama mnavyoona. Nimaliza kunawa, natakiwa nichukue taulo ama kanga, kitambaa chochote ambacho umeandaa kwa ajili ya kukaushia maji, na kisha utasponge uso wako kwa namna hii. Na usponge vizuri uso kwa namna hii. Na baada ya hapo utakuwa umemaliza kufanya maski yako ya mchanganyiko wa liwa, manjano pamoja na rose water. Na huu ndio muonekano wangu.
Baada ya kufanya mask face ya vitu asili kabisa na vinapatikana East Africa kwa ujumla, Tanzania, Mombasa ndo mahala ambapo inatengenezwa.
Everything is working out for my good, and I know it. I can feel it. This year, everything is working out for my good.